Simama juu, pasha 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 pasha, choma choma choma. So kwa namna moja au nyingine Mwenyezi Mungu anatuita na anatuleta sisi kuja kuwaona, na pia kile kidogo ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu tunakileta kwenu. Sawa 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 sawa. Yes, mimi naitwa Baba Levo, ni CEO wa 7 Media, lakini pia ni mfanyakazi kutoka Wasafi kwa Diamondplatnumz. Mnamjua Diamond? Mnamjua Diamond? Mnajua wimbo wake gani? Koma Sava. Hebu imba. Koma Sava. Koma Sava. Safi sana. So kutoka Wasafi na kutoka 7 Media nikasema nije hapa nikishirikiana na kampuni ninayofanya nao kazi, tukiwa tumewaletea zawadi mbalimbali. Zawadi ya kwanza tumewaletea viongozi wenu mkaa safi wa Alka Charcoal. Huu ni mkaa ambao unatumika kupika bila kuwa na moshi mwingi, kwa sababu tunajua kituo kama hichi. Kiongozi wapi wa kituo? Yeah, unamwakilisha. Kiongozi wenu wa kituo, tunajua mnapokuwa mnapika mnatumia kuni, mnatumia na mkaa. Mkaa unakuwa na moshi, unakuwa na mvuke ambao kuna mvuke mwingine unakuwa na sumu. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwa nia nzuri unahifadhi watoto, lakini moshi na mkaa vinakuja vinawadhuru. Sasa sisi tunawaleteni mkaa ambao ni wa kisasa na hauna moshi, na ukiuwasha kidogo unaweza kupika vitu vingi bila kuisha. Sijui kama unanielewa kiongozi. So tutawachieni hapa box 20 za Alka Charcoal ambazo hizo box na uhakika 100% unaweza kuzitumia kwa muda mrefu kwa sababu ni mkaa ambao hauishi kwa haraka, na ukiwaka umewaka. Kwa hiyo unaweza ukaona unaibua tu majungu kwa ajili ya kwenda kuna nini. Lakini pili, tumesema hatuwezi kuleta mkaa peke yake, kwa hiyo tumeleta pia na mchele kwa ajili ya watoto ili watoto pia waweze kupikiwa ubwabwa. Watoto tunajua watoto wanapenda sana ubwabwa. Lakini pia tumebeba maharage ambayo maharage pia yatatumika kama chakula hapa kwenye kituo cha watoto. Lakini kingine tumebeba sukari ambayo sukari tunaamini kwa 100% kwamba inahitajika hapa kwenye kituo. Sijui kama tuko sawa sawa.
Kabisa, mko sahihi.
So kwa namna moja au nyingine, hiyo ni sadaka yetu ambayo tumeileta hapa kwenye kituo chenu cha watoto yatima kinaitwaje?
Mwandaliwa Orphanage.
Mwandaliwa, kilichopo hapa ni Mbweni hapa.
Mbweni.
Yes, kilichopo hapa Mbweni. Watoto mko tayari kupokea mchele? Sawa sawa. Mko tayari kupokea sukari? Mko tayari kupokea maharage? Mko tayari kupokea mkaa safi wa Alka Charcoal? So kwa haya machache, kiongozi, ningeomba Faki, ningeomba tukukabidhi mkaa pamoja na mchele pamoja na maharage kwa ajili ya watoto. Sisi hatuna mengi ya kuweza kuongea, tunajua bado wana shughuli zingine na waweze kuendelea na shughuli zao zingine.
Amina. Karibuni sana Mwandaliwa, kituo pendwa na tuna mahitaji mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Tuna mahitaji mbalimbali kwa ajili ya watoto, tunahitaji uniform za watoto, tunahitaji madaftari yao pia kwa ajili ya masomo yao, wanahitaji viatu, nguo za ndani, hivyo vitu pia vinasaidia.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Lakini tunawashukuru sana kwa kufika leo hapa Mwandaliwa. Mwenyezi Mungu awabariki na akazidishe pale ambapo mmepunguza.
Nashukuru sana.
Amen.
Na kama mlivyosikia bado kuna mimi leo hii nimeleta mchele, nimeleta mkaa wa kisasa, nimeleta na sukari kidogo, lakini watu wengine mna nafasi pia ya kuweza kuja hapa Mwandaliwa kwa ajili ya kuleta madaftari, kuleta uniform, kuleta vitu vingine. Mimi ninafungua njia ya maambasada wengine ambao mnapata riziki katika nchi yetu ya Tanzania kuja kuwaona watoto, kuja kuwasupport watoto kwa namna moja au nyingine. Kiongozi ameongea vizuri sana. Mahitaji ya watoto ni mengi, na wala hichi nilichokileta kinaweza kisimalize hata miezi miwili, hata mwezi mmoja. Watoto bado wanahitaji kuendelea kula, wanahitaji kuendelea kuishi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaguswa kwa namna moja au nyingine, njoo hapa, si anwani tunazo, tutakupa. Njoo hapa Mwandaliwa.
Njoo wape watoto kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Kwa kusema hayo machache, nasema asante sana na Mungu awabariki. Sawa sawa watoto? Sawa. Sasa twende pale nikukabidhi vitu vyako.
Watoto
Naomba nipige picha na watoto na tuzo. Watoto naomba wote tukae upande mmoja hapa. Wote tukae hapa, tunanyanyua mikono juu tupate picha ya pamoja. Nyuma, simama nyuma. Tunaonesha ushindi, tunaonesha ngumi moja ya ushindi, sawa? Wote nyanyua ngumi moja juu. Nyanyua ngumi moja juu.
Wapo washike wao.
Haya, shikeni watoto. Nataka wenye uniform ili watu wazijue uniform.
Tena ikiwezekana asimame hapa tumuone awe usawa urefu.
Simama hapa juu.
Au mdogo zaidi.
Yeah? Zawadi tutakupa kwenye hilo nani kwenye kile.
Au mdogo zaidi. Kama kuna mdogo zaidi.
Sawa, hamna shida. Haya.
Shikeni tuzo hii, shikeni tuzo.
Chukua tuzo, ishike afu inyanyue juu hivi.
Nyanyua juu. Nikiwa hapa kwenye kituo cha watoto yatima hapa Mbweni, nimekuja kwa ajili ya moja tu, kwa ajili ya kuhakikisha tunaleta mahitaji mbalimbali ambayo yanahitaji watoto, na nafasi imetolewa kwa viongozi wa kituo. Kama kuna mtu yeyote anaguswa kwa namna moja au nyingine, aongeze pale ambapo mimi nimefanya, na tunapenda ikiwezekana njoo wewe mwenyewe ili uje waone watoto, lakini pia viongozi wapo, anwani zao zipo, unaweza ukawapigia viongozi wakaja ofisini kwako kwa ajili ya kuweza kuwasupport kwa hichi ambacho wanakifanya. Wanachokifanya ni kikubwa, wanahitaji support kubwa kutoka kwetu sisi ambao tunapata riziki kutoka kwenye makampuni mbalimbali. Leo hii nimekuja nikiwaonesha tuzo ya ushindi wa kuwa ambassador bora au influencer bora Tanzania, na ndio maana na uwezo wa kuyafanya haya mpaka kuwaletea riziki yao hapa kituoni chao. Sema Baba Levo! Baba Levo! Baba Levo! Baba Levo! Thank you very much. Thank you.
Umesahau tuzo
yako sasa.
Naomba tuzo. Shusha zote hizo 20. Sasa, hizo zingine zinabakia. Mama Ruby. Haujazoea?
Yaani presenter ni mtu mmoja tu hapa.
Hapa tuongea maneno machache sana. Sawa jamani? Okay. Kiongozi sogea hapa. Kama tulivyoahidi ni muda wa kumkabidhi zawadi ambayo tumewaletea watoto hapa Mbweni. Kituo kinaitwaje?
Mwandaliwa.
Mwandaliwa. Yes, kinaitwa Mwandaliwa na tumeleta mwakilishi kutoka Alka Charcoal. Unaweza kumkabidhi. Faza, huu mkaa ni mkaa ambao ukiuangalia huu, ukitumia vijinga vichache sana vitapika, watoto watakula, na ni mkaa ambao hauna shida yoyote kwenye madhara ya mwili. Rais wa nchi yetu mama yetu Samia Suluhu Hassan anatutaka tutumie nishati safi ya kupikia, na sisi ambao tunamuunga mkono rais wetu Samia Suluhu Hassan tunatimiza hilo kwa kuja kutembelea kwenye sehemu zenye jumuiya. Tunamaliza watoto yatima, tutaenda mpaka kwenye magereza kwa ajili ya kugawa mkaa unaitwa Alka Charcoal. Alka Charcoal, sema Alka Charcoal.
Alka Charcoal.
Ndio huu Alka Charcoal. Tumekuachia box 20. Kwa mtaani box moja inauzwa shilingi 12,000. Sasa sisi tunakupa box 20 kwa sababu tuna box 200 ambazo tunaenda kuzigawa kwenye vituo vingine pia vya watoto yatima. Kwako ni hiyo kutoka mwakilishi wa Alka Charcoal, marketing manager, una lolote la kuongea? Yeah.
Mkaa wetu ni mkaa unaokoa gharama.
Ongeza sauti kidogo.
Mkaa wetu unaokoa gharama. Kwenye package yetu ni kilo 10 na ndani zinakaa pieces 36. Kwa hiyo mtu anaweza kutumia kuanzia siku 10 hadi 12. Kwa hiyo karibuni sana na ni rafiki na mazingira. Asanteni.
Umeona hiyo?
Nashukuru sana.
Sawa. Ambatana na mke wangu Mama Ruby, sikutoweza kubeba mke wangu ni nzito. Nimeambatana na mke wangu Mama Ruby ambaye yeye ni mama wa kupika, ni mama anayepika nyumbani. So Mama Ruby yeye amesema atakabidhi mchele pamoja na maharage na sukari. Unataka kuongea kidogo Mama Ruby? Okay?
Kwanza
Sasa tuna furaha, ni jambo kubwa hili tunalolifanya. Watoto hao wanahitaji sapoti kutoka kwetu na watu wengine wenye uhitaji. So kwa yeyote anaweza kuguswa, anaweza kutembelea hapa. Sisi kwa hiki kidogo tulichokiweka tunasema asante sana.
Ya. Basi huyo ndo Marubi.
Karibuni sana wageni wetu, mwandaliwa makaoni kwetu, tunakaribisha kutembelea, tunapata amani ya moyo, tunajawa na furaha, tunasahau mapito, tunajiona sawa sawa na wengine. Kama mnacho karibuni, kama hamna karibuni jama, kama mnacho karibuni, kama hamna karibuni jama.
Mambo vipi? Mko poa? Ndio. Msiwe na wasiwasi. Mwenyezi Mungu amewajalia hicho mlicho nacho. Mimi mnaponiona hapa nilikuwa kama nyie. Wazazi wangu walifariki miaka mingi iliyopita, lakini mpaka leo hii nipo na ninaishi na nina raha kama binadamu wengine, sawa sawa. Kwa hiyo msikate tamaa, natakiwa msome kwa bidii, muwe na nidhamu, muendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na Mungu atawajalia, sawa sawa. Ndio. Kwanza tusimame wote, naona mmenanili sana. Changamkeni, piga.